Wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Moja kati ya yale tuliokuwa nayo ni mkuu wa CIA kukutana na rais wa sasa wa Venezuela Bi Delcy Rodriguez. Maafisa wa Marekani wanasema kwamba siku ya Ijumaa Ratcliffe aliwasilisha ujumbe wa rais wa Marekani Donald Trump kwamba Washington inatarajia kuboresha kwa uhusiano wa kikazi na Venezuela na kujadili ushirikiano wa kijasusi, utulivu wa kiuchumi na kukomesha jukumu la Venezuela kama mahala salama kwa maadui wa Amerika. Picha kadhaa zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha Rodriguez akipeana mkono na mkuu wa CIA ambaye maajenti wake walimsaidia kumteka Maduro kutoka kwa boma lake. Ni operesheni iliyofanywa kwa usahihi sana hivi karibuni na maafisa wa kijasusi wa Marekani wakijua alichokuwa anakula na wanyama vipenzi vyake waliokuwepo na kila kitu juu ya rais huyo wa Venezuela Nicolas Maduro. Mkutano huo unaashiria mwelekeo thabiti wa Washington kuelekea serikali ya Rodriguez inayoundwa na wafuasi wengi wa Maduro na mbali na upinzani, wakiongozwa na mshindi wa tuzo ya Nobel Maria Corina Machado. Saa chache kabla ya Ratcliffe kutua, Machado alikuwa katika ikulu ya White House akikabidhi nishani yake ya tuzo ya amani ya Nobel kwa rais wa Marekani katika ombi la ishara ya kuungwa mkono. Trump aliita ishara ya ajabu, lakini hakuidhinisha madai yake kuwa rais wa Venezuela. Moja kati ya mambo ambayo yanatajwa wakati huu ni kwamba Rodriguez ni kama vile anataka kuendeshwa na Marekani. Maofisa wengi wanasema kwamba Rodriguez ni kama anafuata chochote ambacho ataelekezwa na Marekani, licha ya kwamba utawala huo umejaa viongozi wengi ambao walikuwa ni wafuasi wa Maduro, lakini hakuna namna ambayo Rodriguez anaweza akafanya. Maafisa wa Marekani wamekiri kwamba tathmini za CIA mwaka uliopita zilimweka Rodriguez alikuwa makamu wa rais wa Maduro kama mtu anayefaa kufanya mazungumzo. Kulingana na gazeti la New York Times, ripoti moja ya kijasusi ilisema kwamba alivalia gauni la dola 15,000 wakati wa kutawazwa kwake, jambo lililomfanya afisa mmoja kutania kwamba alikuwa msoshalisti wa kibepari zaidi waliyemwona. Baada ya kuchukua madaraka, Rodriguez alitangaza kwa dharau kwamba hakuna wakala wa kigeni ambaye angedhibiti Venezuela au kuigeuza kuwa koloni. Hata hivyo, tangu wakati huo amehamia kukubaliana na madai ya Washington, ikiwa ni pamoja na kufungua sekta ya mafuta Venezuela kwa makampuni ya Marekani na kushirikiana katika suala la usalama. Kinachoshangaza wengi ni kwa nini Rodriguez amekubaliana na mpango huu wa Marekani ambao alikuwa akiupinga. Rais wa Marekani Donald Trump alimsifu Rodriguez kama mtu wa kutishia baada ya simu yao mapema wiki hii, akibainisha maendeleo makubwa na kuahidi ushirikiano wa kuvutia kwenye mafuta na usalama wa taifa. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent alipendekeza kuwa msamaha wa vikwazo unaweza kufuata hivi karibuni. Wiki iliyopita Rodriguez alitangaza siku 7 za maombolezo kwa wahasiriwa wa uvamizi wa Amerika. Waziri wa ulinzi wa Venezuela Vladimir Padrino Lopez alitangaza Ijumaa ya wiki hii kwamba idadi ya hivi punde ya waliofariki ni 83, wakiwemo wanajeshi 47 wa Venezuela, washauri 32 wa Cuba na raia kadhaa, huku zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.